Lakini kwenye mechi ya Zanzibar maana lazima uingie na approach tofauti. Kwa hiyo ukiniambia kwa mechi ya Zanzibar ambayo uko nyumbani umpange Dube, nitakuelewa. Sababu ni mechi ambayo utashambulia, utashambuliwa, lengo upate matokeo ya ushindi. Lakini bado haikuwa siku wewe nao sio wabaya. Ukaona fukuza mwizi mwacha mlango wazi, unakamata mwizi kwa nyumbani anakuja, yeah, sio wabaya.
Yes, Kabirie. Kwa kama ni tahadhari unawaambia sasa.
Na tahadhari sio mwadibu mechi ya kuingia tunashinda, wewe nao ni timu pia.
Sasa mbona kama nenda na matokeo? Tunaenda kushinda, kwa nenda kushinda tunaingia hatua robo finali.
Sasa hiyo tahadhari muhimu.
Kwa hiyo hawa
Tahadhari ni muhimu sana kwa sababu ile ni timu.
sio mashujaa hao.
Ile ni timu kabisa. Ni timu.
Maana ukiona mtu kwa jinsi anavyozungumzia adhifu kama ni wanaenda kucheza na mashujaa ambao alipiga goli 6 basi anaenda kujipigia tu. Bwana, kama ushawahi kusikia wanakuambia umaskini mkubwa upo kichwani na utajiri mkubwa pia upo kichwani. Unaweza ukajiuliza kwa nini nasema utajiri mkubwa upo kichwani na umaskini mkubwa upo kichwani. Mimi naitwa Lugano Israel. Kikubwa sana nipo na Dominic Salamba, mmoja kati ya wachambuzi nguli sana kwa hapa Tanzania, miongoni mwa watu ambao wakikwambia kitu lazima ukae utafakari na uelewe vizuri. Lakini nitakuwa nimekuacha hewani nikisema umasikini mkubwa upo kichwani na umasikini na utajiri mkubwa upo kichwani. Kichwani mwa mtu tajiri, hata kama hana hata marapa, hana hata kanda mbili, maadamu kichwani yuko vizuri, wakati wote utamkuta amevaa viatu. Lakini umasikini wa mtu tajiri ni pale anaweza kana pesa nyingi, lakini kuna siku utamkuta hana hata shilingi 100, vyote viko kichwani. Salamba niko naye hapa kwa ajili ya kupiga story. Mara nyingi tukutanaga na Salamba bwana, huwa kwanza tunapiga kwanza story za kimaisha kwanza. Bwana ni mtaalamu kabisa kwenye maisha ya kawaida. Kukutana na watu kama usiwaache chochote. Ukiangalia kuzungumzia mpira tu peke yake, si Yanga amefanya nini, utakosa vitu vingi. Kichwani watu wanasema utajiri mkubwa kwa kichwani, umaskini mkubwa kwa kichwani. Kidogo tu tupitishe pitishe kwa jinsi ambavyo unaielewa hii.
Ukisema utajiri mkubwa upo kichwani na umaskini mkubwa upo kichwani, maana yake ni kwamba maisha ya binadamu kwanza ni mtazamo, lakini pia maisha yako wewe ndio unayoyapanga yawe katika staili gani. Maanake kabla kitu hakijaweza kutokea, maanake kinaanza kutengenezwa, na sehemu kinapotengenezewa ni kwenye akili ya mtu mmoja, anakuwa anakaa anawaza, ndipo baada ya kuwaza anakuja kuchukua, yaani ile kuchukua maamuzi na kuweza kuyatimiza yale ambayo alikuwa anataka kuweza kuyafanya. Kwa hiyo watu wote ambao unawaona wamefanikiwa hawakufanikiwa from nowhere. Maana yake walikaa, wakafikiri, wakatengeneza picha, wakachora ramani, wakaanza kuifuata pasipo kujali magumu gani ambao wanakutana nayo. Kwa hiyo changamoto zote walipambana nazo na wakaweza wakafanikiwa. Na watu wote ambao unawaona wameshindwa kufanikiwa, maana yake zile fikra za kushindwa zilianzia katika mawazo yao. Baadaye wakaja wakazitransform zikaja kwenye akili zao na baadaye wakaanza kuziishi. Ujue kuna kipindi kile nilikuwa naambia mtu mmoja tukiwa tunasoma hivi, yani inafika asubuhi ukiona mvua inapiga unaanza kutafuta excuse kwamba hasa leo siendi shuleni, si kuna mvua inanyesha.
Shatafuta sababu.
Kwa hiyo sababu yani. Kwa hiyo wewe unaiangalia ile sababu ni kama defense mechanism bila kujua kwamba sio mzazi wako, sio mjomba wako, mlezi wako ambaye ataathirika, athari unayo wewe mwenyewe. Lakini kuna watu na mvua hiyo hiyo alikuwa anatoka anachukua jejeli la mgomba na kichwani, au mwingine analoa anachukua zile nguo anatia kwenye mfuko wa nylon, anakimbia na mvua, akifika anavaa na masomo yanaendelea kama kawaida. Na wakati mwingine tulikuwa tunasoma wakati tupo katika sehemu tunasoma ambayo hizi shule za boarding, unakuta usiku ile uko prepo unakwenda mnazima umeme ili msisome, yaani mzime umeme mkalale yani. Lakini kuna watu bado mkizima umeme ili wao wasiweze kusoma, bado mwingine anawasha karabai au chemli anaendelea kusoma. Na baada ya pale leo hii unaweza kuona kumbe kwa nini alikuwa anataka kusoma, unaona kwamba fulani wewe unakuwa unahangaika.
Mwenzio mkurugenzi sehemu, alafu wewe unasukuma mkokoteni.
Kwa hiyo fikra za mtu katika akili yake ndizo zikafanya mtu aweze kuwa nani. Leo hii ukimfuata kwenda kwenye mpira Bwana Samatta ukakaa naye, kuna vitu alikuwa anaviwaza kabla hajakuwa Bwana Samatta, kwa sababu ni wachezaji wengi ambao wamecheza Mbagala, mimi namfahamu muda mrefu amecheza Mbagala, si Kongowe, Vikindu, Ndondo hizi, wako wengi.
Okay.
Lakini kwa nini kawa yeye? Maana kuna kitu alikitengeneza kichwani, sawa, kikaja kwenye akili akaamua kukiishi. Na hasa kuna kipindi ilifika hatua aligomea kucheza Simba. Ni kitu ambacho ungeweza kushangaa. Simba alikuwa hajampa, nafikiri ilikuwa ni hela zake na gari, ilikuwa ni hadi kama hizo.
Ahadi Wakati anatoka Mbagala Market.
Kwa hiyo Akakataa sasa kucheza mpaka walipomtimizia akarudi.
Mm.
Na mechi yake ya kwanza ilikuwa ni ya Simba na TP Mazembe na akaonyesha kitu.
Mm. Mm. Mm.
Lakini from there baada ya TP Mazembe angekuwa mwingine angemaliza, angesema tayari nishatoka Tanzania, ni TP Mazembe, kipindi kile TP Mazembe ya moto yani, ya kina Mputu, TP Mazembe kweli ndio inatamba Afrika.
Mm. Ya moto kweli kweli. Mm. Mm.
Lakini bado akaona haitoshi. Akaja akakaa mfungaji bora wa Afrika, akaona bado haitoshi, na safari nyingine akaenda Belgium.
Nako akaenda kufanya vizuri.
Na akaona haitoshi, akaenda Uingereza, baadaye Uturuki, mara Israeli, mara wapi, sehemu nyingi ameweza kwenda, mara Greece, mara Ufaransa.
Mm. Mara Ufaransa.
Maana yake nini? Kichwa chake.
Mm.
Kuna wachezaji wengi ambao walikuwa na uwezo kuliko yeye.
Mm.
Hata wewe ukimpata ukamwambia bwana, wakati tunacheza ukiana walikuwa na uwezo, atakutajia kwamba kuna watu ambao nilikuwa nikiwaona walikuwa wanani inspire, nilikuwa naamini kwamba wana uwezo kuliko mimi, lakini tofauti yao ilikuwa ni kichwani.
Mm.
Hiyo ndio tafsiri.
Bwana, ukisikia tofauti ya kichwani, yani sio utaongezea kitu gani sasa? Akiongea bwana Salamba utaongezea nini? Yaani hapa hapa hapa. Sijui wewe kichwani pana nini? Unaweza kuwa uko tajiri lakini unasubiria kuwa maskini kwa sababu ya kichwani, au tajiri au maskini unasubiria kuwa tajiri kwa sababu ya kichwani. Bwana, kama ambavyo unafahamu, niko na Salamba na kikubwa sana ni kuelekea kwenye mechi ya kimataifa, mchezo ambao utapigwa pale unaitwa Guantanamo Bay pale New Amaan Complex pale Zanzibar.
Yeah, Amani Complex.
Sasa ni mchezo ambao una maswali mengi sana. Kuna upande ambao unasimama unajiamini kabisa, bwana, tunashinda hii mechi na tunaenda hatua ya robo fainali. Yaani ukikaa unaanza kuwaelewa. Kuna wakati mwingine unaweza ukamwelewa, hivi ningekuwa mimi ningesema nimekubali? Hapana, mbona na nafasi naweza nikaa nayo. Hivi inakuwaje? Hebu niambie kwa upande wa Yanga kwanza, nipe kwanza asilimia. Yanga ana asilimia ngapi ya kuvuka kuingia hatua robo finali?
Ukija kwenye asilimia maana yake ni 50 kwa 50.
Yanga ana asilimia 50 kuvuka.
50 na FAR Rabat na asilimia 50. Wote na asilimia 50 50. FAR Rabat na asilimia 50 na Yanga na asilimia 50.
Yanga mm.
Kwa nini nasema ni 50 kwa 50? Kwa sababu FAR Rabat anatakiwa apate matokeo. Nikisema matokeo ya aina mbili, ashinde au atoke sare ili aweze kuvuka.
Mm.
Yanga naye anatakiwa apate matokeo ya ushindi.
Mm. Mm.
Maana nikisema matokeo anaweza akapata sare.
Mm.
Sawa eh? FAR Rabat anataka matokeo, Yanga anataka kushinda. Kwa na yeye pia anatakiwa ashinde kuanzia magoli mawili na kuendelea ili aweze kufuzu. Sasa kwa nini pia inarudi kwenye 50? Inarudi kwenye 50 kwa sababu mmoja yuko nyumbani, mmoja yuko ugenini. Mmoja yuko nyumbani anacheza na timu ambayo haina nafasi ya kwenda
Na haina matumaini yoyote
sasa ndio inaweza ikapambania kuweza kuvuna alama mbili kwa nafasi ya tatu.
nafasi ya tatu. Mm.
Unaelewa? Na mmoja anacheza na timu ambayo na yenyewe pia tayari ishafuzu, isipokuwa inatafuta nafasi ya kwanza au ya pili.
Mm. Mm.
Lakini mmoja anacheza yuko nyumbani kwake, mmoja yuko ugenini. Huyu ambaye yuko nyumbani ambayo ni Yanga anacheza na timu ambayo sio timu kubwa. Yaani kwenye profile ni kama wanafanana kwenye profile yao kufanana.
Mm.
Lakini huyu mwingine anacheza na timu kubwa ambayo haina historia ya kupoteza katika uwanja wake nyumbani mara kwa mara. Lakini ndio timu ambayo ndio mabingwa wa Afrika, yaani ndio mabingwa muda wote wa Afrika.
Mm. Mabingwa mara 12. Mm. Mm. Mm.
Lakini pia ukija kwa upande mwingine, huyu mmoja anacheza na mtu ambaye mechi iliyopita hawakumalizana vizuri.
Mm.
Unaona, kutokana na zile rabsha ambazo zilikuwa zimetokea pale Morocco, uliangalia ile mechi kuanzia ndani ya kiwanja mpaka baada nje ya kiwanja mpaka na vurugu mpaka zikapelekea yaani FAR Rabat waweze kuzuiliwa kutumia mashabiki katika mechi mbili.
Yeah, mpaka visu vikaonekana.
Yaani ile effect au faida ambayo alipata Yanga na JS Kabylie ni kutokana na mechi ya Ahly dhidi ya AS FAR Rabat.
Mm.
Kwa hiyo hayo ukiangalia ndio inapelekea kwamba huu mchezo uweze kuwa na 50 kwa 50, lakini pia hapo hapo kwa Ahly na FAR Rabat hawapo kwenye level moja.
Okay.
Maana yake if all factors remain constant, Ahly anatakiwa kushinda.
Mm.
Yaani Ahly anatakiwa kushinda dhidi ya Yanga, dhidi ya JS Kabylie, dhidi ya FAR Rabat.
Mm.
Wote kwake ni timu ndogo kwa upande wa Ahly, wote hawa.
Yeah.
Na ndio maana ukiangalia kama unafuatilia, ameweza kwenda katika mechi za away za hizo timu na akaenda kutafuta sare na akapata sare.
Kabisa kabisa. Mm.
Ukiangalia mechi ya FAR Rabat alianza kutanguliwa Ahly.
Mm.
Alipoenda ametanguliwa akamind, akarudi, akarudisha goli, akatulia, akatafuta sare.
Mm.
Ndio tofauti timu kubwa.
Mm. Kabisa.
Alifungwa, akareact, akafunga, akaja akatulia.
Mm. Mm.
Mechi ya Yanga amekuja kutafuta sare.
Mm.
Akaconcede goli mechi ya kwanza, akasema ah, hii sio style yangu.
Mm.
Akaja akapambana, akachomoa, akarudi, akatulia.
Akasawazisha. Mm.
Amekwenda Algeria, ameforce Bila bila. Kwa hiyo kachukua alama tatu kwenye mechi ngapi? Tatu za away zote bila kuruhusu kufungwa. Kwa hiyo ni timu ambayo inaweza ikaamua ishinde au isishinde yenyewe. Kwa hiyo huo mimi nikiangalia ndio mzania ambao nauona kwamba unakwenda kwenye 50 kwa 50.
Lakini Yanga ni kama wanajiamini sana na ni kama yani tayari wana pointi 3 dhidi ya Kabylie. Yani Yanga ukimuuliza hata shabiki sasa hivi kiongozi wanaongea lugha moja, utasikia tunapita hapa tutampasua goli 3 Kabylie, then tunaenda na safari. Hiyo jeuri Yanga anaitoa wapi?
Nafikiri hiyo ni jeuri ambayo Watanzania tumejengewa kwa muda mrefu, na usipokuwa na hiyo jeuri Watanzania hawawezi kukuelewa. Labda tu nikurudishe nyuma kidogo. Simba na mechi na Stade Malien siku ya kesho.
Ndio.
Stade Malien ambaye hajafungwa timu yoyote na tayari ameshafuzu na yuko namba 1 akiwa na alama nyingi kuliko timu nyingine zote, ana 11 kutajiwa, mwingine sio ana 7, mwingine sio ana 6, wanakutana.
Yoyote. Timu ambayo ikutarajiwa kabisa.
Lakini ukimsikia msemaji wa Simba anakuambiaje? Kwamba ndio mechi ambayo tunakwenda kurudisha ile dhana ya kwa Mkapa toki mtu. Yeye akiwa na pointi 2, yaani kuna mtu ana alama 11, kwa mwingine ana alama 2, unaelewa? Ya kwamba tunakwenda kurudisha kwamba kwa Mkapa toki mtu, na hii ndio Simba na watu mje kuona mwanzo wa, sio, unaelewa? Kwa hiyo ukienda katika mizania ya kiushindani unasema hii kauli inatoka wapi?
Yes.
Timu ambayo haijafungwa imeweza kuchukua pointi Angola, imechukua pointi nani Tunisia na hapa Tanzania inakuja. Kwa nini hata kidogo usipe nafasi ya heshima? Lakini hao ndio Watanzania. Kwa hiyo hata unapomsikia akiongea msemaji wa Yanga ndio kitu kile kile ambacho Watanzania wanapenda kukisikia. Yaani Watanzania ni watu ambao wanapenda kusikia kauli za kishujaa. Watanzania.
Na wewe lakini huo ushujaa umeupokea vizuri bila shaka kwamba tunaenda kuchukua pointi na tunaenda hatua robo finali. Wewe mwenyewe binafsi unaona kweli inawezekana Yanga akachukua pointi 3 kirahisi kwa jinsi Kabylie?
Ndio maana nimezipunguza 50 kampa 50.
50.
Ningesema inawezekana, ningesema namba asilimia 100. Unaelewa? Kwa sababu
Na kuvuka robo finali Yanga asilimia ngapi amesema?
kuvuka 50 kwa 50.
Kuingia hatua robo finali.
Kwa sababu ziko timu mbili, Yanga na JS Kabylie na FAR Rabat. Hao wote wanaona nafasi moja. Mmoja anataka matokeo, mmoja anataka kushinda.
Ni kama naona Yanga wanajaribu kutengeneza urafiki na ukaribu na Ahly sasa. Yaani wanamtegemea Ahly ni kama mjomba amletee unga. Alafu wanategemea ni kama FAR Rabat. Yaani afungwe na Ahly, yani kuwepo na uwiano mzuri.
Nafikiri Yanga wanataka kutumia advantage ya jiografia na mahusiano ya ule ukanda wa Afrika Kaskazini. Wao ndio wamechukua, kwa mawazo yangu mimi, wao wamechukua ni kama advantage. Leo hii ukizungumzia Tanzania na Kenya ni mahasimu kidogo kuliko Tanzania na Uganda.
Okay.
Unaelewa? Yaani tunakaa ubishani fulani hivi, kila mmoja kujiona ni zaidi ya mwenzake na kuona kila mtu ana deserve. So unaelewa hiyo kitu ipo. Kwa hiyo hata kwa chani unaweza kuona lakini hasa ile inaanza kama utani, lakini baadaye inakuwa ni haki.
Tuliona kwenye chani. Lakini kama utani tu, lakini sio kama inaota mizizi.
Yaani unaona kwamba huyu hawezi kunifunga, astahili. Sasa nafikiri walichokifanya Yanga, wameangalia migogoro ya nje ya kisoka na ya kisoka baina ya zile pande tatu ambazo zimekuwa ikikabili. Yaani ukimtoa Tunisia, hawa watatu hapa wote wanajihisi kwamba wanatakiwa kuhodhi ule ukanda wa Afrika Kaskazini, kwa maana ya Egypt, Morocco, Tunisia. Wapo kwenye ule ukanda wa juu. Unanifahamu? Ukiangalia kihistoria Egypt ni mkubwa kuliko wote hao, kwa sababu ndio alianza kuwa taifa kuliko Morocco, kuliko Tunisia, kuliko nani.
Oh. Sure.
Yeye yuko toka hizi Biblia anazungumziwa, yuko Egypt.
Yeah, Egypt, yeah.
Lakini hawa wamekuja wakiwa na mageuzi na nguvu. Leo unapozungumzia mpira wa Afrika huko Morocco ndio wanao support kila kitu, na ndio hata anataka aandae hata finali za chani za AFCON za 2028, lakini pia za dunia ameomba kuandaa, wana nguvu kubwa kiuchumi, na amekuwa akisupport kwa sehemu kubwa.
Za dunia. Za dunia. Kushirikiana na Hispania.
Hata baadhi ya sponsors za michuano ya CAF wanatoa pesa zao, lakini pia miundombinu yao, yani wao wana kila kitu. Kwa hiyo na wakalazimisha na kupushi hata makao makuu sasa ya CAF yawe wapi? Yawe Morocco.
Morocco,
Unanielewa? Sio hiki chama sio cha vilabu, hiki kipo Morocco na vilabu vingi viko Morocco.
Iko Morocco.
Kwa hiyo maana yake ni kwamba wanaamini wao ndio wameuodhi, lakini pia hata kwenye lenki za FIFA kwa upande wa Afrika wao ndio wako namba 1. Ndio timu pekee ambayo imefika nusu finali kutoka Afrika ni Morocco.
Yes.
Toka dunia imeumbwa. Kwa hiyo wanahisi kwamba wao wana deserve, lakini pia wakati mwingine wanakwenda mbali na kuamini kwamba wao hawakutakiwa kuwa Afrika.
Imeumbwa.
Kuna wakati amekuwa akizungumza hiyo kauli kwamba we are not African.
Yeah. Tumeona hata kwenye AFCON.
Unaona? Jaiwa wanaamini hivyo.
Ya AFCON pia wanaamini hivyo.
Kwa hiyo wao ule ilifika hatua wana hiyo level. Sasa ile inakwenda inawatia kadhia majirani zake Egypt ukija na Algeria. Algeria na Morocco ni kabisa ni mahasimu kabisa. Yaani ibaki kidogo ingie paka kwenye vita kwa ajili ya kuwania kile kisiwa kile ambacho alikuwa anakiwania.
Kabisa.
Na imepelekea mara kadhaa kutokea migogoro ambayo wakati mwingine hata mechi zisifanyike. Na ilifikia hatua hata mashabiki hawaruhusiwi. Yaani kama unakwenda una mechi Morocco, nenda wewe na timu yako tu. Sasa mashabiki asiende. The same na ukienda Algeria kitu kile kile walifikia hapo. Ndio maana ukiangalia hata katika speech ambayo alikuwa anazungumza Motsepe, yani nani kabla ya mechi ya finali alizungumza hilo kwamba anatamani kuona siku moja mashabiki wa Algeria na mashabiki wa Morocco wakaa sehemu moja kuangalia mpira. Watu wakamuuliza kwa nini? Akalikwepa lile swali. Alisema anatamani kuona siku mashabiki wa Morocco na Algeria.
Yaani solution ifikie.
Sasa akamwambia, sasa watu wakataka kwenda mpaka wanaingia kisiasa. Lakini akasema football inaunganisha watu walijua, lakini lengo lilikuwa ni hilo. Kwa nini akusema anatamani kuona mashabiki wa Misri na wa Tanzania wakaa sehemu moja? Kwa sababu anajua hakuna utofauti wowote.
Hakuna tofauti.
Unaelewa? Kwa hiyo hayo yote mazingira ukiangalia hayaishii tu kwenye mpira. Ni mazingira ambayo yanakwenda mpaka kwenye maisha ya watu, kwenye siasa na vitu vingine vingi. Kwa hiyo hiko ndicho ambacho nafikiri Yanga wamechukua kama advantage kwamba there is no way ikatokea Morocco wakaenda kupata nafasi ya kushinda kwa timu yao katika ardhi ya Misri. Lakini haikuishia hapo tu, wameangalia pia hata na uwezo wa Ahly pamoja na FAR Rabat, wakaona hapana, bado FAR Rabat ni mdogo. Kwa hiyo wakaunga na factor nyingine, wakajipa imani kwamba okay, kwa sisi kazi yetu moja tu, sisi tukishinda hawa nao wakishinda, maana yake tunakwenda. Kwa mimi nafikiri ndio mtizamo ambao umekuwepo. Ingekuwa ni kama mechi kati ya let's say labda FAR Rabat alafu na JS Kabylie au na timu nyingine nyingine alafu nachezewa Morocco, usingeona haya matumaini, wangekata tamaa.
Wangekata tamaa.
Lakini hiki ndio kinawapa kwamba kuwe kuna guts ziko, unaona, ndani yako kwamba okay,
Kwa kumbe jeuri ya Yanga inajengwa na mazingira hayo, yani ya nje haya.
mazingira ya nje haya ambayo yamekuwa kuna scenario. Unajua kuna wakati scenario ndio zinakwenda kutoa vitu vingi. Yaani unaweza ukawa na uwezo wa kuperspect kitu kutumia dhana ambazo zimeshawahi kutokea au zinazungumzika.
Yaani wanajiuliza kwamba Ahly yuko nyumbani, Ahly ndani, wale walikorofishana kule, Ahly alifanyia vurugu, cha soka iko haviko sawa.
Alifanya vurugu. Chama cha soka cha Misri na huko haviko sawa. Why not?
Lakini uoni kama wanasema ndugu wakigombana, usiamini kabisa kama hawezi kupatana. Ukitaka kujua kama ndugu wako pamoja, kamege kipande chao cha ardhi, ndio utajua jinsi ambavyo wanaungana.
Sasa kuna kitu kingine nikwambie ambacho uweze kukifahamu ambacho mimi pia nimekiwaza. Ahly tunataka kuzungumza hapa ndio ni mabingwa wa mara zote wa Afrika.
Ndio.
Kwa hiyo kila ni kama ambavyo Simba na Yanga ikiwa inaanza ligi wanawaza kombe. Yaani hakuna msimu ambao ligi imeanza Simba na Yanga wasiwaze kombe la ndani.
Kabisa.
Kwa sababu wao ndio pekee wana deserve kwamba kama sio mimi atakuwa ni Yanga. Achukue ashinde Azam mechi 10 haiwaumizi wala, lakini Yanga au Simba inakuwa changamoto.
Umizi ya.
Maana yake ni kwamba Ahly kwenye kila msimu wa klabu bingwa yeye anaiwaza fainali. Na waga anakuwa anaangalia nani ni threat kwangu. Kwa hiyo kwa maslahi ya baadaye ya Ahly ni bora apite Yanga kuliko FAR Rabat.
Ala.
Yeah. Kwa maslahi makubwa ya Ahly ya baadaye katika hii michuano ni bora amruhusu Yanga kupita kuliko FAR Rabat.
Kwa sababu Yanga hana uzito wa kuingia fainali kuliko FAR Rabat.
Ana uzito naye. So, hata akiingia uzito weni wa hizi timu mbili, yani ni rahisi kucheza Tanzania kuliko kucheza wapi? Morocco.
Morocco.
Na mnaweza mkakutana tena.
Kwa hiyo swala Uarabu hapo alipo tena.
Hapo alipo, hapa ni swala zima la mafanikio ya hizi timu mbili. Ingekuwa kama ni swala la Uarabu wasingewapiga.
Hebu vae engineer kidogo. Engineer Hersi Said ndo wewe sasa hapo. Unawaambia watu tunavuka. Kwa sababu kauli ya Ally Kamwe anasema yani kama ile do or die. Yeye akasema tunavuka kikubwa.
Ndio.
Yani kikubwa ni kwamba unafikia alimaanisha nini akisema tunavuka kikubwa?
Mimi nafikiri anachokifanya Ally Kamwe ndicho kinachotakiwa kufanyika na ndio ambacho kinapenda kufanyika kama ambacho amekifanya Ahmed Ally kwa mashabiki wetu wa soka. Ni watu ambao wanapenda kuaminishwa, wenyewe hawajiamini. Ni watu ambao wanapenda maneno ya hamasa. Ndio nchi pekee ambayo kuna slogan. Wewe umeona wapi kuna slogan?
Hatoki mtu, do or die, tunavuka kwa kishindo wapi umeona? Kutoka mpira kutoka mpira wapi? Haiko Ulaya, haiko Afrika. Ni vitu viko Tanzania tu. Sisi ndio tuna soka la aina yetu. Yaani unaweza ukatengeneza scenario fulani, ukatengeneza propaganda moja ikaingia na wakaamini. Leo hii anaanza akaja anakuja Madrid kucheza na Simba au Yanga. Ikapikwa na uwanja ukajaa na watu wakaamini, na baadaye Simba ikafunga akaanza kulia. Kwa nini tumefungwa? Unaelewa? Kwa hiyo nafikiri alichofanya Ally Kamwe kwanza ni kwenda kuongeza imani kwa mashabiki waone kwamba wana nafasi, lakini pia iwape guts ya kuweza kwenda kwenye mechi na waamini kwamba wanatakiwa kuweza kushinda hiyo mechi, kwa sababu hakuna kitu pekee ambacho kitawafanya waweze kuwa alive kama watashinda. Yaani kitu pekee ambacho yani utaanza kuzungumzia tunavuka baada ya kwanza kushinda magoli matatu. Lakini sio siri, Yanga bado wamekuwa hawana nguvu kubwa katika uwanja wao nyumbani, na ndio imekuwa ikiwa cost misimu yote hii. Wakati Simba yuko bora misimu minne, misimu yote aliingia robo finali. Lakini Yanga
Si ndio alipozaliwa atoki mtu.
Yanga wakati yuko bora anasuasua. Hata msimu uliopita ameshindwa kwenda robo finali na kwa sababu ya matokeo ya nyumbani. Hata ubingwa kombe la shirikisho aliukosa wapi? Nyumbani.
Nyumbani.
Kwa hiyo anajaribu kuwatengenezea imani na kuwaweka karibu mashabiki ili wajitokeze kwa wingi na wakasapoti timu. Ile pressure mashabiki ikawaingia wachezaji wakajua kwamba kuna mzigo mkubwa ambao mashabiki wanaotegemea, ili wao wakashinde kwanza, alafu mengine yasubiriwe baadaye. Sasa ukianza kusema kwamba hii ni mechi ambayo tunaingia 50-50, maana yake kwa Watanzania wanaingia kwamba shughuli imeisha hapo.
Mashabiki wanaingiza kaingia wawili.
Kwa hiyo nafikiri ni lugha za kidepartment, za kiuongozi ambazo anatakiwa aweze kuzifanya. Ni kama kuna mtu mmoja nakumbuka kipindi kile katika ile vita ya ile ya Ghuba kati ya Iraki na Marekani. Iraki walikuwa wana msemaji wao mmoja wa rais yule jina yake nilisahau kidogo, baadaye kuja walimuoa jamaa. Yaani Iraki wanashambuliwa, anaamka asubuhi kwamba tumewapiga vibaya sana na tunakaribia kuchukua maeneo yao. Tuko vizuri, tuko mstari wa mbele.
Watu wanaamini wanaenda kupopolewa tena.
Wanaingiliwa, watu wanaamini. Kwa hiyo ile kwa hiyo nafikiri ni namna ya kuweza kulizungumza kile, hata wao wenyewe wanajua kwamba ni mechi ngumu.
Wao wenyewe wanajua hatutoboi.
Ni mechi sasa toboi, ni mechi ngumu. Wakisema toboi maana yake kama matokeo yetu tunakuwa tunayo. Ni mechi ngumu ambayo ina tahadhari nyingi, inategemea kule mtu apate.
Ambao unategemea mtu akubebe kule sasa akubebe.
Lakini kitu kingine sio kubeba, kwa sababu Ali anataka kushinda mpira wa miguu, matokeo ya kushinda, kufungwa na sare. Ali anataka kuweza kushinda. Sasa ukisema kubebwa, basi matokeo ya ushindi kwa mpira asiwepo.
Hivi hakuna mazingira ambayo yanaweza kahusisha mambo ya upangaji wa matokeo kwenye mazingira yanaonekana sasa hivi?
Kupanga matokeo.
Maana yake kuna huyu hapa chini katikati hapa, huyu ambaye haendi kokote, inawezekana akatengenezewa mazingira pengine na FAR Rabat, kwamba bwana, hebu kapambane bwana, ukishinda hapa na bwana
Sasa ngoja nikwambie kitu kimoja hapo hapo. Kwani Yanga hawakuambiwa wakifunga FAR Rabat watapewa karibia bilioni 1?
Namaanisha kila klabu kwa klabu, sio ndani kwa ndani.
Ndio ninaanza kwanza hapo. Ndio na kuanzia hapo ili unielewe kwamba Yanga walipewa ahadi kubwa kwamba kama utapata matokeo dhidi ya FAR Rabat nyumbani kwake, nafikiri ilikuwa si milioni 900, milioni 1 watapewa.
Bilioni 1 nisikia.
Bilioni 1. Walishinda.
Hawakushinda.
Kwa nini? Kwa sababu uwezo ndio uliamua kiwanjani. Manangu ni nini? Unaweza ukamwita JS Kabylie ukamwambia nenda Tanzania kakaze, ukuchukue alama, wewe ni ndugu yangu. Kumwambia ni kitu kimoja, uwezo wanao. Si unanielewa? Kwa hiyo kumwambia ni kitu kimoja, lakini uwezo wanao.
Moja.
Kwani kuna mangapi tumesikia hapa timu za Tanzania zilikuwa zinacheza Simba na Yanga wameahidiwa milioni 30, milioni 100. Hizo 100 wanakuwa wanazichukua. Tena kutafuta sare tu. Mara ngapi tunasikia kwamba si timu fulani imeambiwa na labda mkuu wa mkoa sijui nani kwamba wakishinda wana milioni 50 dhidi ya Simba au Yanga. Ile inaishia nini?
Lakini ikitokea kuna vile ambavyo umezungumza mazingira, ahali tabia hizi, tabia hizi, tabia hizi, tabia hizi, lakini bado ni mtazamo tu kwamba huenda wameweka vinyongo mpaka leo kutokana na matukio ambayo yalitokea.
Ndio.
Lakini kuna pia kuombana msamaha katika mazingira tofauti. Unaona mbele kugumu au nitawahitaji tena, labda diplomasia zikapita zikazungumza, bwana, unajua sisi ni ndugu, tuna rangi moja, sisi tunakaa sehemu moja, tunabishana, lakini tunapoenda kuhamia sehemu nyingine, hebu tuone uwezekano wa kubebana si wenyewe kwa wenyewe. Haiwezekani hizi rangi zikashare pamoja na mwisho wa siku ukakuta FAR Rabat akasema bwana, hebu nipe draw tu ambayo haikuathiri, maana yake utaendelea kuongoza kundi lako, hebu nipe draw tu.
Hii ni michuano ya Afrika. Afrika yote ni moja.
Una uhakika na hilo?
Yeah, ndio maana kama michuano ya Afrika.
Kwa sababu unajikumbusha pia katika AFCON kama kulikuwepo na upande wa Waarabu na watu
Hii ni Afrika yote ni moja. Afrika ni moja. Kwa hiyo tukisema hawa ni ndugu, manake sisi si ndugu. Kama sisi si ndugu, wao ni wakina nani na wako wapi? Manangu ni kwamba nchi zote za Afrika ni moja, sio mara moja, si mara mbili. Sawa, hizi timu zimekutana katika fainali, robo fainali na timu nyingine ilifungwa. Na bado Egypt na Tanzania ni ndugu, kama ambavyo yuko Tanzania na Msumbiji na mtu mwingine. Lakini kwenye mpira panachoshindaniwa ni alama tatu katika njia ambazo zinafuata misingi na kanuni ya mpira wa miguu.
Hujahisi kama unaweza kuwa na fixing, match fixing?
Hairuhusiwi. Yaani hata kuidiscuss hatutakiwi.
Yani hiyo kuruhusiwa
Yaani kama leo tukaa tuanze kuizungumzia bangi au gongo au madawa ya kulevya, ni kesi.
ni kesi kubwa.
Ni kitu ambacho
Yaani hata kama mazingira mengine yanaonekana, hebu angalie tahadhari hivi.
hakiruhusiwi. Yaani ni kitu ambacho hakiruhusiwi hata kupewa nafasi ya kutajwa. Yaani ukitaja kama unakuwa unakipromoti. Mpira hautaki kabisa mambo ya kupanga matokeo. Hautaki kabisa na hauzungumzi kwa namna yoyote. Na ndio maana pale kuna vyombo vinakaa na kuweza kuchunguza, na vikitokea viashiria hatua zinachukuliwa. Sisi tunaamini kwamba kila ambaye anapata matokeo basi amepata kutokana na uwezo wake kiwanjani. Hata kuna wakati yanatokea makosa ya kiuamuzi ambayo ukiangalia yanaweza yakakupelekea uamini hivyo, lakini hairuhusiwi hata kufikiria kama ametumwa.
Hata kufikiria ili usije ukamuhisi mwamuzi kwamba huyu hapana, kuna jambo.
Unaelewa sio? Kwa jambo ambalo halikubaliki na likitokea likithibitika, manake sheria itakwenda kuchukua nafasi yake. Sisi tunachoamini kwamba yoyote anatakiwa kushinda kwa uwezo alionao. Yeah.
Nataka unipangie kikosi cha Yanga kwa sababu vikosi vilivyopita ni kama watu walikuwa wanalalamika lalamika. Labda uniambie kama uliridhishwa na kikosi kilichopita na useme mwalimu anaopt kwenda na kikosi hicho hicho au kuna mabadiliko ambayo ungetamani kuyaona ili Yanga iweze kupata matokeo kwenye mechi ambayo ilishindikana pengine kuanza na vitu kama hivyo. Hebu tuweke sawa.
Kwanza nina kubaliana na mwalimu 100% kwenye kile ambacho alikifanya. Ingawa watu wengi, ujue mpira una nyakati. Mpira una nyakati, lakini pia una mahali, lakini pia una hali. Unatafuta nini? Uko wapi? Katika mazingira gani? Kwa uwezo gani ulionao? Hasa watu wengi hawaelewi hilo jambo. Yaani sasa wanakuwa hawaelewi hilo jambo. Watu ambao wanataka tu fulani acheze, lakini walimu wanaangalia vitu vingi. Kwa kwenye mechi ile ya away dhidi ya FAR Rabat, mwalimu alifanya kitu sahihi kabisa kutokana na mazingira ya mchezo ambao yalikuwa yapo.
Hasa katika eneo gani ambayo ilikuwa eneo lote?
Lote lilikuwa sahihi.
Watu wanalalamikia sana pale eneo la ushambuliaji.
Sasa ushambuliaji umeenda kwenye mechi ya namna gani?
Kwa sababu watu wanazungumza kwamba huenda angeopt kuwepo na Dube mapema, ingesaidia kupata zile nafasi za kufanya link up.
Kingine Ile mechi ni mechi ambayo kwanza Yanga walikuwa na wakati mgumu kutokana na mazingira ya hali ya hewa. Hatulizungumzi kwa sababu wengi tunabakia kwenye ushabiki wa Simba na Yanga, lakini Yanga aliathirika sana ule mchezo na hali ya hewa. Ile hali ya hewa haikuwa rafiki kabisa kwa Yanga. Utaniambia mbona nao pia walicheza? Yes, ni kama ambavyo hata Waarabu wakijaga huku kwetu wanakuwa wanaathirika pia.
Na wanacheza hivyo hivyo.
Juzi na wanafungwa. Juzi nilikuwa naongea Diego nikamwambia angalia mechi ile ya Zambia kati ya Berkane na ni Zanaco Zesco, sikumbuki timu moja. Kapigwa 2-0. Nikamwambia wamefungwa hawa sio kwa ni kiwango. Saa 10 Zambia jua limeshuka hapa. Mwarabu hachezagi huo muda. Wale Berkane walipoteana kala chupa mbili yuko tepe tepe.
Dakika 15 yuko tembe ndembe.
Kwa hiyo athari ya hali ya hewa hauwezi kuiepuka. Na ndio maana Afrika hakuna timu yenye garantia ya kushinda away.
Yes.
Afrika hakuna timu yenye garantia ya kushinda away. Leo hii Madrid akienda Italy bado unampa tu anashinda, na anashinda kweli, awe ni Juve na anamfunga kwa sababu uzito wale mazingira yao yote yanafanana. Sisi hapa Yanga ile hali hajawahi kukutana nayo kwa muda hata miaka miwili, kwamba mvua inapiga, upepo na baridi kali usiku, alafu mwenzako ndo mazingira yake kila siku. Kwa hiyo ilikuwa ukiangalia hata makosa mengi ambayo yalikuwa yanafanyika ni makosa ya mwili kuto kufunguka, ile stretching ilikuwa inakosekana. Unaona, kwa hiyo kuna vitu huwezi kuviona. Kwa hiyo ilikuwa ni hatari kubwa. Kwa hiyo ukiopti kufunguka, na ndio maana baada ya Yanga kufungwa goli, Yanga walifunguka, walitengeneza nafasi, lakini wao walikosa magoli mangapi? Sasa unaweza ukafunguka ukapata magoli mawili ukapigwa matatu, shughuli ingeisha pale. Kwa Yanga alikuwa either apate sare kama ashinde au afungwe sio zaidi ya goli moja.
Ishia.
Leo tunazungumza na nafasi kwa sababu alifungwa ngapi?
Moja.
Moja. Angefungwa magoli 2-1 ilikuwa shughuli ishaisha.
Shughuli imeishia pale.
Hatuongei kitu hapa, hamna mechi, ni bonanza kama mechi ya Simba na Stade Malien. So unaelewa si? Kwa hiyo mimi binafsi naamini kwamba at least walisecure kitu. Yaani katika zile option tatu walipata option ya mwisho Ambayo inatufanya leo tuwazungumze na kuendelea kuwapa alama whether ni 50% au ngapi baada ya yale matokeo. Lakini kwenye mechi ya Zanzibar maana lazima uingie na approach tofauti. Kwa hiyo ukiniambia kwa mechi ya Zanzibar ambayo uko nyumbani umpange Dube, nitakuelewa. Sababu ni mechi ambayo utashambulia, utashambuliwa, lengo upate matokeo ya ushindi, lakini bado haikufanyi uweze kufunguka sana, kwa sababu mwisho wa siku wewe nao sio wabaya. Ukaona unafukuza mwizi, mwacha mlango wazi, unakamata mwizi, anakuja, yeah, sio wabaya.
Yes, Kabirie. Kwa kama ni tahadhari unawaambia sasa.
Na tahadhari sio mwalimu mechi ya kuingia tunashinda, wewe nao ni timu pia.
Sasa mbona kama anaenda na matokeo? Tunaenda kushinda, kwa tunaenda kushinda, tunaingia hatua robo finali. Kwa hiyo hawa
Sasa hiyo tahadhari muhimu. Tahadhari ni muhimu sana kwa sababu ile ni timu.
sio mashujaa hao.
Ile ni timu kabisa. Ni timu.
Maana ukiona mtu kwa jinsi anavyozungumzia adhifu kama ni wanaenda kucheza na mashujaa ambao alipiga goli 6, basi anaenda kujipigia tu.
Ndio.
Na vipi kuhusiana na mimi nilikuwa na mtazamo